Bana, na wewe una wasiwasi.
Wewe hayupo eh?
Hayupo, angekuwepo kwani mimi ningetoka.
Sasa nikakimbizwa kaa umbwa. Kai, kimbiza mwezi. Eh. Unajua hapo nilipo moyo nenda.
Kwani
Akija akatoka.
Mimi nimempigia, eti ananiambia sijui nikaongee naye. Mimi nikaongee naye ya kazi gani? Ina.
Endelea sasa. Kwa hiyo Jacob, wakati nakuhudumia kuanzia chakula, mavazi hadi vocha, ina maana hukunipenda kwa mapenzi ya dhati, si ndio? Umenipendea hela zangu, ndio ulivyomaanisha, si ndio?
Sio hivyo. Wewe uko na kufikiria unafika mbali sana.
Mimi nishakuelewa. Unitaki ila unajiforce kwa sababu ya pesa zangu. Sawa?
Ina rafiki yangu usiseme hivyo.
Baki na huyo.
Lakini maneno yako. Alikuwa amekuja tu kumsalimia tu shemeji yake.
Ah.
Alikuwa amekuja kumsalimia.
Tausi. Mkaa kimya basi. Hata kama mtoto mdogo akifika hapa, jinsi mlivyokuwa nyinyi umdanganya atakuelewa kweli? Mbona unakuwa mnafiki dada wewe? Unakuwa mawapi? Unafeli nini? Huyu si rafiki yetu, kitu gani sichojua kwa aina kama yeye anampenda Jacob? Muda wote unakaa unamshauri, mara oh Jacob anakupenda, mara mnaendana. Kumbe mnafiki mkubwa wewe. Unamng'ata huku unampuliza taratibu. Yaani wewe ni muuaji.
Jacob. Sawa. Umenipendea pesa zangu. Yaani huyu ndo anakubabaisha kwa sababu ya kijumba chao hiki. Si eti?
Ushangae.
Sawa.
Ina rafiki yangu usiseme hivyo.
Wewe ungekaa tu kimya mwenzangu.
Mimi sioni sababu ya kunitukana mimi.
Subiri.
Kwa sababu mimi ni mwanamke.
Tufurahie. Kwa hiyo ashike Ina matarumbeta asha.
Na yeye ndo kanifuata. Yeye ndo kanifuata mimi.
Ukiletewa mavi hapo ukiambiwa ule utakula wewe, Tausi utakula. Usirahisisha kwa tebo ya pili dada eh. Yaani wewe rafiki yetu vizuri lakini mambo unayofanya. Ah!
Hivi Tausi unajua uchungu wa mapenzi?
Shinda tabia.
Hajakufika ndio maana unafanyia wenzako hivi. Ila akikufika ndio utaona uchungu wa mapenzi.
Mbona unakuwa hauna huruma hata kidogo mama? Unafeli wapi? Eh? Kila siku huyu Ina anakuelezea anapompenda Jacobo unaanza kumpa masifa ya ujinga. Mnaendana. Jacobo ana mapenzi ya kweli. Yaani sijui nini. Kumbe mnafiki mkubwa wewe. Yaani wewe ni muuaji. Wewe. Umenishinda tabia.
Kwa nini mlivyofika hapa mmefika tu na kuanza kutukana? Hamjauliza, hamjafanya.
Naomba unisikilize. Ukiona mbwa anakuja spidi kule, utasimama muangalie mbwa anaenda wapi au na wewe utakimbia ili kujiepusha?
Lakini Liziata ni mambo ya kukaa na kudiscuss.
Mambo ya kukaa na kudiscuss kwa kuwa ni kwa mwenzako.
Sawa. Mapenzi mema. Asante.
Ina.
Kaka Jacobo, rudi hapo. Nyinyi si mpo hivyo, si ndio?
Nisikilize sister.
Wewe ndio unisikilize. Wewe si ndio ulinifuata mimi nikamshawishini, sawa? Ila kaa ukijua kuwa kuzunguka mbuyu ni kazi rahisi sana.
Sister, nisikize.
Wewe umenifuata pale kijiweni maneno mengi, mimi sijui nampenda yule mtoto ni mzuri, sijui ana maadili yote. Nikasema isiwe kesi nikusaidie.
Sister, nisikize.
Ila kukumbatia mbuyu ni kazi ngumu.
Yeye amesha sister.
Siwezi nikamshauri tena, wala mimi sio dada yako.
Sikia nikwambie sawa? Nisikilize. Wakati huu ni wakati mbaya sawa? Nisikize nikwambie. Nitoke sasa hivi nikasuluhisha haya sawa? Afu wewe nitakuja kucheki baadaye.
Jacobo, kwa hiyo hunipendi, wewe unampenda huyu.
Ah, Na achana naye sawa, ila ngoja nikayamalize kwanza haya, kwa vile wale wewe ni rafiki zako sawa, ili wewe usigombane na wale, nikayasuluhishe kwanza sawa.
Najua ni marafiki zangu, tutamalizana nao mimi mwenyewe.
Sawa, sikia nikwambie, mimi nitakuja hapa saa 9 nikucheki. Mimi nakupenda kabisa, hakuna anayependa zaidi yako wewe, sawa?
Kweli.
Kweli kweli,
Umeniahidi nini?
Nitakuletea kitu kizuri sawa?
Kweli.
Kweli, nitakuja saa 9 kuangalia sawa?
Basi sio usichelewe.
Sawa sawa.